Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la kujua aina ya jino litakalotibika na jino ambalo huwezi ukalitibu. Dawa yake ni kuling'oa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, kama tuliofanya utafiti kwa magonjwa mbalimbali, kwa upande wa magonjwa ya meno tumeliona li kwamba ni vigumu kulitibu jino liliyovujia damu au liliyoweka usaha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama itakuwa ina ulazima wa kulitibu hilo jino katika sehemu yake, basi natakiwa ufanye utafiti ukafyonze hiyo damu iliyovujia katika hilo jino, ukafyonze usaha uliovujia katika hilo jino. Baada ya hapo ndipo utatumia dawa za maumivu na dawa za kukausha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na aliyetushushia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Tukienda katika tiba niliyowaletea kwa siku ya leo, ni rahisi sana kulitibu jino ambao halijavujia damu, halijaweka usaha. Utaenda gengeni, wala sio duka la madawa. Nenda gengeni kanunue kharamfuli yako, iwe ni ya shilingi 500, nadhani inatosha. Alafu utachukua limao 2-3. Ukishapata limao 2-3, utaangalia wingi wa dawa yako, kwa sababu natakiwa upate kharamful, viini vya kharamful visizopungua 7. Alafu upate viini vya mbegu ya limao zisizopungua 7, na unatakiwa uchukue kwa idadi sawa. Kama utapata 7 kwenye kharamful na kwenye limao pia upate 7, na kama utapata 11 kwenye limao na kwenye kharamful pia upate 11, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo utamenya viini vyako vya kharamful, utamenya mbegu zitakazobaki ndizo utakazotumia. Alafu utachukua mbegu za limao pia utazimenya upate viini vya ndani. Mbegu za limao menya gamba la juu upate kiini. Utakusanya kwa idadi sawa kati ya karafuu na limao, kisha utatwanga kwa pamoja. Baada ya kutwanga kwa pamoja, Usembe utakaopata utakuja kukamulia maji ya limao, sio maji ya ndimu, maji ya limao. Kamulia kiasi ili uweze kuchanganya upate rojo nzito, so iwe maji maji sana. Ukiweka sehemu ianze kusambaa, natakiwa upate mzito, uende ukaweke sehemu husika, sehemu iliyoathirika, kwenye jino lililoathirika, kabandike hiyo dawa yako. Baada ya kupiga mswaki, bandika baada ya kupiga mswaki, alafu ndipo uweke dawa yako. Utatumia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni unapoenda kulala, kwa muda wa siku 7, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na aliyetushushia kitabu kitukufu sichokuwa na shaka ndani yake, hilo jino litabaki histori kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.